Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen ni hii issue ya video ya MARIOO. Bwana, video ya MARIOO kama tulivyoeleza kwamba imekuja kuibua mijadala mizito sana katika industry ya mziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile ni kwamba watu wamekuwa wakiijadili sana. Sasa hapa bwana, kuna mashabiki mpaka wa Harmonize kama vile wakina ABIKUBANGA na wenyewe nao pia wamezungumza kuhusiana na video hiyo ya MARIOO. Lakini kikubwa zaidi kama unavyoelewa tulivyozungumza katika video zilizopita kwamba MARIOO bwana ameonyesha jinsi gani ambavyo yeye sasa hivi ndiye mfalme wa new generation. Yaani ukizungumzia new generation hapo unamaanisha kwamba hawa wasanii waliokuja baada ya wakina Alikiba, DIAMOND, Harmonize, basi generation inayofuata ndio hiyo wakina MARIOO, Jay Melody, Platform na wengine kibao. Sasa katika hiyo generation mfalme wao bwana ndio MARIOO, na ndio maana ile video tunaona humo ndani bwana amewaonyesha wasanii wenzie wa generation yake wote wapo humo ndani kasoro Mbosso. Lakini pia upande wa pili ni kwamba hawa wasanii ambao generation ya kwanza kabisa A-list celebrities amewaonyesha katika gazeti, yani picha zao zimeonekana gazetini kama vile kuonyesha kwamba hawa bwana muda wao ushapita, ni habari ya jana tunaisoma tu leo magazetini, lakini generation hii mpya yeye MARIOO ndo anavishwa ile crown ile kofia ya kifalme kwamba yeye sasa ndo mfalme wa hii generation. Lakini pia watu wengine pia wametafsiri tofauti. Kuna mwingine hapo, kwa mfano kuna tweet huko katika ukurasa wa Twitter, kuna mtu hapa anaitwa Shoni ameandika kwamba huyu Shoni ameandika kwamba ni wakati sasa wa MARIOO kupewa crown yake. Jamaa amekuwa consistent kwenye game tangu ametoka, tayari ana album mbili na ana hiti za kutosha, na siku aliyotoa video yake mpya ya unanchekesha hahaha, ameprove kuna kitu amekiachia katika video kikali balaa kabisa. Yani Bongo hatuna tena big three, sasa hivi tuko na one of them ambaye ni MARIOO. Alafu pia hapa chini kuna mtu akaja akacomment anaitwa Robert Matoke, amekuja hapa akacomment akauliza kwamba maana sasa hivi tunajua kabisa kwamba A-list celebrity ni wasanii watatu. Kuna big three artist ambapo ni DIAMOND, Harmonize na Alikiba. Sasa hapa kuna mtu akaja akacomment akasema kwamba bwana, big 3 Ali, DIAMOND na Harmonize, maybe useme big 4 if ni big 3 nani anatoka ili akae MARIOO. Umeona bwana, kwa hiyo huo ndo mjadala bwana kwamba kama ni big 3 basi hapa tunayemjua sisi big 3 wasanii watatu wakubwa ni DIAMOND, Harmonize na Alikiba. Sasa mtu akija akisema kwamba big 3 na MARIOO yumo, je, hapo katika hawa watatu nani anatoka aingie MARIOO? Umeona bwana, huo ni mjadala ambao pia umetake place huko mitandaoni mara tu baada ya MARIOO kurelease hiyo ngoma mpya. Umeona bwana. Sasa hapa bwana, kuna mtu amesema kwamba kiukweli sasa hivi hatuna tena big 3 bali tuna top 6 artist katika industry hii. Namba moja ni Mondi, mbili Mbosso, tatu Harmonize, nne MARIOO, tano Alikiba, sita Rayvanny. Hiyo ndo top 6 kwa miaka hii mitano ambayo katika hii industry ya muziki wa Bongo Flava. Haya, lakini pia vile vile ukiachana hiyo huo mjadala, kitu kingine ambacho kimezungumzwa bwana ni kwamba MARIOO mwenyewe ameelezea jinsi gani ambavyo kushuti hii video ilikuwa ni kazi ngumu. Kuna hizi video ambazo zinaonekana MARIOO akiwa amelala kwenye pickup, alafu kichwa amekining'iniza nje ya bodi la pickup, alafu wamemshikilia, alafu wanamshuti, wanashuti hiyo video. Bwana, hii ilikuwa ni moja kati ya hii ni Volkswagen van ambayo MARIOO alikuwa ananing'iniza kichwa nje. Umeona bwana, so hii ni moja kati ya scene ambazo ni ngumu sana kushuti, hata ukiangalia tu imekaa kihatari hatari, na MARIOO mwenyewe ameelezea hilo, na page mbalimbali pia zimekuja kuzungumza kuhusiana na hicho kitu. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana MARIOO ameshare kipande cha behind the scene cha video ya hahaha, akifichua kuwa ilikuwa ni ngumu, hatari na ngumu zaidi katika utengenezaji mzima. Licha ya video hiyo kuonekana ya kuchekesha na furaha, lakini MARIOO ameonyesha kulikuwa na changamoto kubwa sana nyuma ya pazia. Video hii imepokelewa vizuri, ikitrend nafasi ya pili YouTube mpaka sasa hivi, na ndani ya siku moja tu imepata views zaidi ya 700,000. Video hii pia vile vile imepokelewa vizuri mno na watazamaji. Umeona bwana eh? Watazamaji mbalimbali ndani na nje ya nchi. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimeibua pia mijadala mingi huko mitandaoni. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo pia ABIKUBANGA naye amekuja kuzungumza, lakini kabla hujafika huko kwa shabiki wa Harmonize ABIKUBANGA, nataka nikusomee hapa comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza MARIOO kwamba katika kushuti hii video bwana, mambo yalikuwa ni mazito, mambo yalikuwa ni magumu, pilika pilika, heka heka, mbanga zilikuwa nyingi. Huyu hapa ameandika kwamba bwana, yani hii video kiukweli inawezekana akawa alipata tabu kweli kweli. Kuna mtu anasema kwamba bwana, kiukweli pesa ngumu, cheki kijana anavyoning'iniza kichwa ni hatari. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mafundi wazoefu tumesha ndo hawa kwenye mziki. Kwa mtu anasema kwamba bwana, wasanii wa bongo bwana, sasa hapo kuna ugumu gani? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, yani hii ndo video ambayo anasema eti ameshuti kwa milioni 70. Kuna mtu hapa amekuja kuuliza hilo swali pia. Lakini ukiachana na hayo yote, kama nilivyokuambia, ABIKUBANGA naye shabiki wa Konde Boy alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na release ya video hiyo ya MARIOO inayokwenda kwa jina la Ha Ha Ha.
Kitu ambacho kinanifurahisha bana, malipo. Kitu ambacho kinanifurahisha bana, malipo ni hapa hapa duniani. Kuna kipindi bana, Badi alitoa ngoma yake ya Hakuna Matata, ikawa inafanya vizuri, umeshaelewa. Baada ya muda mfupi wakampandishia Komasava, umeshaelewa. Kwa hiyo nyimbo yake ikawa kama imepunguzwa makali. Sasa hivi na yeye kafanya hivyo hivyo. Kuna mtu katoa nyimbo yake Katamu, ilikuwa iko namba 2. Badi kaona hapa hapa na mimi sasa nakupandishia ha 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 bonge la chupa, kaenda kamchomoa pale namba 2. Sasa hivi Badi yeye ndo anatokomea sasa, anaelekea huko namba 1. Mjomba yuko namba 3. Ndio unajua kwamba sasa hivi wewe ni kama Simba zee tu, hauna makali tena, umeshanielewa bana? Yaani umebakia jina tu, lakini makali sasa hivi wewe hauna, na ndio maana watu wanakuchezea unavyotaka. Ulikuwa namba 2, watu wamekushusha namba 3, kwa umetia gharama kibao kwenye video, lakini umeshindwa kufika namba 1, watu wamekurudisha namba 3.
Yeah, so hicho ni kitu kingine ambacho ABIKUBANGA amekuja kukizungumza. Ukizungumza na hii bwana, hiki ni kijembe moja kwa moja kwenda kwa DIAMOND Platnumz, maana kama unakumbuka au kama unafahamu kinachoendelea kwa sasa bwana, ni kwamba ukizungumzia ngoma ambazo zina trend ilikuwa Power namba 1, nyimbo ya Mbosso, sawa. Lakini kutokana na speed aliyokuja nayo MARIOO bwana, MARIOO sasa hivi ndio yuko namba 1 pale, namba 2 ni Power, namba 3 ni nyimbo ya Katam ambayo ni ya DIAMOND Platnumz akiwa ameshirikiana na BN. Sasa hapa bwana ni kwamba ngoma ya DIAMOND haijakamata namba 1, haijafika namba 1 japokuwa imetoka siku 7 zilizopita. Namba 1 ilikuwa ni nyimbo tatu zile za kuanzia namba 1 mpaka namba 3 zilikuwa ni nyimbo za Mbosso. Lakini baada ya DIAMOND kutoa nyimbo yake hii Katamu na nyingine hizo hazijafika kabisa nafasi ya kwanza. Lakini MARIOO wakati nyimbo hii ya DIAMOND inakaribia kwenda nafasi ya kwanza, Power ilikuwa namba 1, namba 2 ni nyimbo ya Katamu ya DIAMOND. MARIOO ameachia video yake jana, na video ya MARIOO sasa hivi hapa tunavyozungumza imefika na mpaka namba 1. Kwa hiyo it means kwamba hii ndo kwanza ina siku 2. Nyimbo ya DIAMOND ambayo ilikuwa namba 2 ina siku 7. Kwa hiyo sasa hivi imeshuka mpaka namba 3, namba 2 Power ya Mbosso na namba 1 ni nyimbo ya MARIOO. Kwa hiyo hii nyimbo ya DIAMOND bwana Katamu haitofika trending namba 1 tena. Umeona bwana, kutokana na jinsi ambavyo inavyofahamika, kwa jinsi ambavyo inavyofahamika mchakato wa YouTube, mambo ya trending yanavyokuwa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Una kipi cha kuzungumza? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.